Okay, karibu sehemu ya tatu ya presentation yetu kuhusu biashara. Na katika video hii nitaenda kukuelewesha kwa ufupi sana ni kwa namna gani utaweza kufanya hii biashara na kuweza kufanikiwa. Kama nilivyosema, umeshasikiliza kuhusu bidhaa ambazo sisi ndio chanzo cha mapato katika biashara yetu. Sasa ili uweze kufanya hii biashara, cha kwanza kabisa tunahitaji uwe na ndoto na malengo. Na nashukuru kwa sababu umeshare baadhi ya ndoto zako na malengo ulionayo katika huu mwaka. Hicho ni kitu cha muhimu sana, na ni vizuri sana kuweza kuwa na malengo na ndoto ambayo yatakusukuma kuweza kufanya kazi kwa bidii. Sasa ukishakuwa ndoto na malengo, unachotakiwa kufanya ni kuwa wakala kwenye kampuni. Unapokuwa wakala, kwa mfano kama zile bidhaa nilizozielezea, hatuzalishi sisi Wealth Builders, zinatengenezwa na kampuni ya Neolife International ambayo imekuwepo duniani zaidi ya miaka 65 na kwa hapa Tanzania ni zaidi ya miaka 25. Kwa hivyo ni bidhaa ambazo zimethibitishwa na mamlaka husika za kiafya duniani, lakini pia TBS, TFDA na zimesajiliwa. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo sio kwamba utaanza tena kupambana wewe kuanza kuhangaika tena kuzitengeneza whatever. Kwa hiyo unapokuwa wakala kwenye kampuni utaweza kuzitumia hizi bidhaa kwa gharama nafuu, kwa sababu mteja wa kwanza ni wewe mwenyewe. Lakini pia wakati unaendelea kutumia wewe mwenyewe pia na kuona mafanikio unayoyapata kutokana na hizi bidhaa, hakikisha unashirikisha ndugu jamaa na marafiki wanaokuzunguka ili kuweza kutengeneza soko la hizi bidhaa. Na usijali kuhusu kushirikisha hizi bidhaa, hatuendi kutembeza bidhaa mtaani, na nitakufundisha mifumo namna ambavyo utaweza kuuza hizi bidhaa na kutengeneza kipato. Lakini pia jukumu la tatu ni wewe kwenda kushirikisha watu wengine fursa hii ya biashara. Usiwe mchoyo. Ndio maana leo mimi nakushirikisha wewe kwa sababu napenda mafanikio ya kila mtu aweze kufanikiwa kupitia mfumo wetu wa biashara. Na jambo la mwisho kabisa, uwe tayari kujifunza, kwa sababu mfumo wetu wa biashara ni tofauti kabisa na biashara nyingine za kule nje. Kwa unahitaji kupata maarifa namna ya kufanya hii biashara. Ndio maana tuna mafunzo mara tatu kwa wiki. Tuna mafunzo siku ya Jumatatu, tuna mafunzo siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa. Na haya ni mafunzo ambayo tunayatoa kwa kupitia mafunzo ya mtandaoni kupitia Zoom cloud meeting. Kwa hiyo utadownload hiyo application na utakuwa na kutumia link mara kwa mara ili uwe unashiriki haya mafunzo. Sasa nataka nikuonyeshe ukishakuwa wakala unatengenezaje kipato. Ziko njia nne za kutengeneza kipato. Njia ya kwanza kabisa tunasema ni faida za rejareja. Na katika hizi faida za rejareja, kwa sababu wewe ni wakala, unapokuwa wakala wewe utakuwa unapata hizi bidhaa kwa bei ya kiwandani. Kwa mfano nichukulie mfano kama product kama Carpet Glow, ile sabuni ambayo inasafisha mazulia na masofa. Wewe ukiwa wakala utakuwa unaipata ofisini kwa bei ya shilingi 45,800 kwa lita moja, na unaweza kuiuza rejareja ukagawa kwenye chupa za mili 200 200, ambapo utapata chupa tano, na huwa tunauza shilingi 20,000 kwa kila chupa moja. Kwa hiyo 20,000 mara tano ni 100,000. Sasa ukitoa shilingi 45,800, maana yake unatengeneza faida karibia 54,000 kama na 200. Hiyo ni faida ambayo unaipata kwenye lita moja ukiuza kwa rejareja. Vipi ukiuza chupa 10 za Carpet Glow? Ni zaidi ya 500,000 ambayo unatengeneza kama faida. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza. Kwa hiyo kwa bidhaa yoyote, ziwe ni zile za usafi, za kilimo, za afya, utatengeneza faida katika hiyo format. Lakini ipo njia ya pili ambayo mimi inanifurahisha sana, ni gawio ya mwisho wa mwezi. Kutokana na manunuzi ambayo unayafanya unapoagiza bidhaa kwenye kampuni, unapata gawio mwisho wa mwezi kuanzia 3% mpaka 25%. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza soko kubwa la bidhaa, unanunua bidhaa nyingi zaidi, ndipo gawio lako litazidi kuwa kubwa. Lakini pia njia ya tatu ni kupata kipato endelevu. Na hii ndio sehemu ambayo mimi inanifurahisha sana, kwa sababu kipato endelevu ni kipato kikubwa ambacho itafika wakati haitakuhitaji wewe kuwa bize kila siku ili utengeneze pesa. Hii utaipata kupitia kujenga mtandao wa watu ambao wanatumia hizi bidhaa na wanafanya biashara kama wewe. Kwa hivyo usiwe mchoyo, nenda katengeneze network ya watu ambao wanatumia hizi bidhaa na wanafanya biashara, na matokeo yake ni kwamba utapata bonus kutokana na biashara ambayo inafanywa na kila wakala uliyemfundisha mfumo huu wa biashara. Na hii ndio biashara pekee ambayo unaweza ukarithisha watoto wako, kwa sababu siku ya siku ni mfumo ambao unatumika katika kusambaza bidhaa. Ndio maana unaona matajiri wakubwa duniani wanafanya biashara kupitia watu. Ukiangalia kama wazao kina Bakhresa wanasambaza ice cream, lakini wanatumia watu vijana wengi nchi nzima kusambaza ice cream. Kwa hivyo haimhitaji yeye kuwepo ili atengeneze pesa, hata kama akiwa amesafiri, amefiwa, atatengeneza kipato. Na ndio the same wewe ukienda kutengeneza mawakala wako ukawafundisha hii biashara, utakuwa unajihakikishia kipato cha kila mwezi. Na kuna level ambayo utafika, ukifika kama level ya director utakuwa unapata bonus kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1,500,000. Lakini ukifika timu ya dunia kama mimi, utakuwa unapata bonus isiyopungua milioni 2 mpaka milioni 3 kwa mwezi. So hicho ni kipato kikubwa sana ambacho kitakusaidia kutimiza ndoto na malengo ulionayo katika mwaka huu.
Lakini pia jambo lingine, njia ya mwisho ni kuna incentive au motisha. Na hizi motisha kwa mfano ukiweza kwenda kumsaidia rafiki yako mmoja ukamfundisha biashara yake akaanza, utapata zawadi ya shilingi 20,000. Kwa hiyo kusaidia watu 10 utapata shilingi 200,000. Lakini kuna incentive za kusafiri kama hivi mwezi wa 6 tutakuwa tunaelekea Magoroto kwa ajili ya kwenda kula lifestyle na kuweza kuenjoy maisha. Kwa hivyo hizo ndio njia kubwa nne ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata kipato wakati unafanya hii biashara. Sasa usikose sehemu ya mwisho ya biashara yetu. Karibu sana, usikose kusikiliza video inayofuata.